Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu yangu mpendwa, leo napenda nizungumzie mtu mchawi, mtu mchawi au nani mchawi? Asihiru wasihiru, uchawi ni kumfanyia mtu kitu kibaya ambacho kinaweza kikamvurugia maendeleo yake, kazi zake, biashara zake na mambo yake anayoyafanya. Wapo wachawi ambao wamegawanyika katika jamii. Tunaweza tukawazungumzia wachawi ambao wale wenye kuruka usiku, na tunaweza tukawazungumzia wachawi ambao wale ambao wako mchana, na tunaweza tukawazungumzia wachawi ambao wanaotumia kijicho, ambacho hiki kijicho tunasema alainu haku, kijicho ni cha haki. Asihiru wasihiru, uchawi pamoja na uchawi. Kuna uchawi uliopitiliza mkubwa, ambao uchawi huo inafikia stage kwamba watu wanafanya mpaka sacrifice ya makafara makubwa, makafara ya kutoa binadamu wenzao, makafara ya kutoa wanyama wakubwa kila mwaka, makafara ya kuangusha ndege, makafara ya kuangusha meli, makafara mabaya kabisa ambayo mengine hayafai hata kuelezewa. Lakini mchawi ni mtu ambaye asiyependa maendeleo ya mtu. Ukiona kwamba wewe unachukia maendeleo ya mtu, aidha amepata kazi nzuri, amenunua gari nzuri, amenunua nyumba nzuri, ameoa mke mzuri, ukavichukia hivi vitu kwa pamoja, basi ujue wewe unaingia katika kundi la uchawi, kwamba upendi mwenzio awe na maisha mazuri. Lakini mchawi ni mtu ambaye anamtupia mtu maradhi, au akisikia mtu anaumwa na yale maradhi yamemlaza ndani muda mrefu, yeye akawa anayafurahikia, basi ujue mtu huyu ni mchawi, kwamba wewe ni mchawi kwa kufurahikia binadamu mwenzio kuumwa, maradhi aliyoyapata wewe ukawa ni mwenye kuyafurahikia na ukayapenda, basi ujue kwamba wewe ni mchawi, unaingia katika grupu la uchawi moja kwa moja. Binadamu halisi huwezi kufurahi na huwezi kupenda maradhi ambayo ndugu yako anayapata au maradhi ambayo ndugu yako yoyote mwanadamu mwenzio anaumwa. Lakini mchawi ni mtu ambaye anayepeleka fitna kutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine, fitna za ugombanishi, fitna za kumfanya mtu kama alikuwa amekopa sehemu akapokonywa alichokuwa nacho, kwamba bwana, umemkopesha mtu fulani kitu fulani, lakini yule mtu nimemwona labda ameingiza kitu fulani katika nyumba yake. Maskini ya Mungu, saa nyingine labda iko kitu hajanunua, aidha amepewa na mtu. Wewe unapeleka fitna kwa mtu ambaye aliyemkopa, maana yake unataka mwenzio aingie katika rabsha za kusumbuliwa, wewe unaingia katika roho ya kichawi. Kuna wachawi kazi yao ni kupiga mazongo wenzao. Kuna wachawi kazi yao ni kuwaroga wenzao makaburini. Kuna wachawi kazi yao ni kuwaroga wenzao njia panda, kupiga makafara njia panda. Kuna wachawi wenzao kazi yao ni kuwaroga haswa kwa kina mama, hata wanaume, kwa kufungwa na damu ya hedhi au periodi. Na kuna wachawi kazi yao ni kuruka na kuingia katika majumba ya wenzao. Wanaingia katika majumba ya wenzao na wanaenda kufanya vitu ambavyo ndani yake ni vya kishirikina. Mchawi anapoingia katika nyumba yako, yeye anakukusudia wewe, na ndio maana katika nyumba wachawi wanaingia mpaka katika manyumba ya mabilionea au matajiri, lakini pengine anamfata mtoto wa tajiri. Mchawi anapoingia katika nyumba anaweza akamfata tajiri au mtoto wa tajiri, lakini yule mtoto wa tajiri anapomfata, nini haswa nia yake? Nia yake ni kumchezea. Kwanza atamchezea kwa kumlaza chini chali. Akishamlaza chini chali, alafu atafanya kile kinachostahili. Kama ana usembe wa unga atamwagia kwa kumzungushia, alafu atacheza akiwa amemuinamia kwa makalio yake. Mtanisamehe, Bimaana anavua nguo zake, mchawi anatumia makalio, yani matako, kuingia katika nyumba za watu. Anatumia kumroga mtu yoyote aliyelala kwa kutumia makalio yake. Kwa hivyo mchawi anakuroga, alafu anajipukusia katika mwili wako na ananuia kwamba nuksi zote, vifungo vyote, maradhi yote, kuharibikiwa, nataka huyu mtu aharibikiwe na maisha yake yawe mabaya. Mchawi anaingia katika nyumba ya tajiri, kuna pesa, kuna dola, kuna shilingi, kuna paundi, kuna euro, kuna dhahabu. Mchawi anaacha vyote, anaacha dhahabu, anaacha pesa, anaacha euro, anaacha paundi, anaacha vitu vya thamani vilivyopo ndani ya nyumba, lakini mchawi anakukusudia wewe akutie maradhi. Mchawi anaweza akakutia maradhi ya kichwa, na maradhi ya kichwa akaanzia katika ubongo wako mkubwa, ufahamu ukawa ni wenye kupotea, ukawa na chuki katika jambo la kheri uliokuwa ukilifanya, ukachukia hata kazi ambayo ni ya kwako mwenyewe umejiajiri, ukaiona mbaya. Lakini mchawi pia anaweza akatumia uchawi wa kukufunga kiuno, kwamba kila unapokaa katika kiti, ukifika ofisini kwako, ofisi unaiona mbaya. Lakini mchawi anaweza akakufanyia fitna baina yako wewe na watoto wako na mke wako. Maana yake ukamchukia mtoto, ukamchukia mkeo, na ukachukia hata majirani zako, na ukachukia hata watu unaoishi nao ndani ya nyumba. Lakini mchawi anaweza akafanya pia ukachukia hata wafanyakazi wenzio au wafanyakazi wako ambao umewaajiri mwenyewe kwa kazi ambayo wanaitumikia katika kazi yako, na ukachukia na ukamwona kwamba yule hafai. Lakini wako wachawi ambao automatically wamejifundisha uchawi kwa kutumia baadhi ya vitu ambavyo wao wanavijua, mithili yake, mfano mafuta ya mtoto mdogo aliyekufa na baadhi ya vitu ambavyo vya kishirikina huwa wanavitumia. Lakini yupo mchawi ambaye anafundishwa uchawi pamoja na majini. Wako majini wa kichawi, wako binadamu wa kichawi. Mchawi yuko anayefundishwa na majini, anaingia mkataba na wale majini waovu, na yuko mchawi ambaye automatically anafanya yeye kama yeye. Amejifundisha mwenyewe uchawi, hatumii jini, hatumii kiumbe chochote, lakini anatumia yeye kama yeye. Na yuko mchawi ambaye anaingia mkataba na mnyama, anambadilisha kwamba yule mnyama anageuka kuwa fisi. Tunamzungumzia mara nyingi mnyama anayetumika kichawi ni fisi. Kuna fisi wa kichawi ambaye fisi huyu anaweza akatumwa katika nyumba yako, akatumwa katika biashara yako, aidha ukakutana naye usiku, lakini yule ni fisi ambaye aliyebadilishwa kitaalamu akawa mchawi. Mchawi ni mtu anayekuchawia usipate maendeleo, ni mtu anayekuchawia usipone, ni mtu anayekuchawia maradhi yaendelee katika mwili wako, ni mtu anayekuchawia maendeleo uliyokuwa nayo uweze kushuka, hata kama cheo ukawa nacho. Yuko mchawi tu ambaye unafanya naye kazi, ameenda kwa mtaalamu. Nisikilize vizuri, umetoka unafanya kazi na mwenzio, ukaenda kwa mtaalamu, na baada ya kufika kwa mtaalamu ukamwambia yule mtaalamu, nataka fulani atoke katika cheo alichokuwa nacho ashuke chini. Maana yake ukienda kufanya kitu kama hicho, automatically wewe unaenda kumroga mwenzio, tayari umeingia kuwa wewe ni mchawi. Ukienda kwa mtaalamu, bi maana mganga wa kienyeji, kwa ajili ya kwenda kumroga mwenzio ili aharibikiwe maisha yake, tayari automatically na wewe unaingia katika chama cha kichawi. Ukienda kwa mtaalamu automatically kwa ajili ya kuroga tu mapenzi, yani wewe upendwe kwa sababu ya kuroga, yani mapenzi yako ni kwa sababu umeroga, automatically umeingia katika chama cha kichawi. Ukienda katika jambo lolote ambalo likawa na mithili ya ushirikina wa kuharibu kitu kingine, na hata kile kitu kikawa cha kutengeneza, mfano mapenzi, mtu automatically akupende yeye mwenyewe, mawaddatan wa rahma, mahabbatan wa rahmatan, mawaddatan wa rahma, akupende mapenzi kwa upendo na rehma zake kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio mapenzi kwamba unaenda mtu kwa kumvunjia nazi au unaenda mtu kwa kumwambia ngekewa, baba wangekewa, mama wangekewa, kwamba ule uchawi wa kutumia mapenzi, maana yake yale mapenzi yatakuwa ni mapenzi ya kichawi, lakini sio mapenzi automatically kwamba wewe mmependana na yule mtu ambaye unayemkusudia. Ndugu yangu, hivi vyote ambavyo wewe nilivyokueleza na ukivifanya, automatically moja kwa moja wewe unaingia katika chama cha kichawi na wewe mwenyewe unakuwa ni mchawi. Wewe ni mchawi ukifanya mambo haya, wewe ni mchawi.
Ukienda kwa mtaalamu kuroga na kumroga mwenzio, tayari wewe ni mchawi. Ukienda kumshusha mwenzio kazi wewe wa upande, tayari wewe ni mchawi. Ukienda kumharibia mwenzio maisha ili aharibikiwe, wewe ni mchawi. Ukienda kumroga mwenzio ili aumwe maradhi afe, wewe ni mchawi. Kwa hivyo mchawi ni yule ambaye anayefanya jambo kinyume na Mwenyezi Mungu na kulifanya lile jambo limuharibikie mwanadamu mwenzie. Sisi wanadamu, ukifanyiwa jambo baya na mwenzio, maana yake automatically huyo mtu amekufanyia wewe uchawi. Leo nakupa siri kama wewe ni mchawi. Soma Muadhamataini sura tatu, kul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul huwallahu. Sura hizi tatu zinatosha za kukuondosha wewe katika uchawi na zinatosha kwa kukupa wewe kinga. Qul huwallahu ahadu utaisoma mara 999 ukiwa umeshika glasi yako ya maji safi ya Zamzam. Soma qul huwallahu mara 999. Ukimaliza utaipulizia mara 7. Ukimaliza qul huwallahu utasoma qul a'udhu birabbil falaqi mara 999 katika ile glasi. Ukimaliza utapuliza ile glasi mara 11. Ukimaliza utasoma qul a'udhu birabbin nasi mara 999. Ukimaliza utaipuliza ile glasi ya maji ya Zamzam, kisha utakunywa mafundo matatu. Fundo la kwanza utasema bismillahir rahmanir rahim. Fundo la pili utasema bismillahir rahmanir rahim, na fundo la tatu utasema bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Utakunywa yale maji mafundo matatu, na maji yatakayobaki utaingia katika bedroom yako, chumba chako wewe unacholala, usiende chooni. Utachukua yale maji utajipaka katika maeneo ninayokuambia, kasoro sehemu zako za siri na makalio. Utapaka katika uso, utapaka katika mikono, utapaka katika miguu. Usifike kwenye viganja vya miguu chini, usifike. Utapaka maeneo hayo, sehemu za siri usipake pamoja na makalio. Alafu unamwambia Mwenyezi Mungu, ninajikinga kwa Qur'ani yako tukufu. Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya mambo haya basi jua kabisa kwamba wewe ni mchawi. Tuache uchawi, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International ili uendelee kupata faida na mambo mbalimbali. Kwa maulizo zaidi namna ya kujitoa katika uchawi, kama wewe ni mchawi, nimekupa hizo maadhamataini, utasoma na utapata faida. Alamsiki.